Bless you.
Na Mungu ataweza kuvimultiplier na vikawa vingi na watu watafurahi.
And God is able to multiply and people be happy.
Yesu alisema hivyo ndio vitafanya kazi.
Jesus said, this one do the work.
Hebu tieni kwenye vitunga.
I'll put in a basket.
Basi akapandisha vitunga, akazitizama mbingu na vyote vikajaa.
He lifted the hand. And then he lifted his eyes to God. And everything will multiply.
Watu walikula, walikula
People, they will eat and eat.
na watu wakasahau usingizi.
And people forget that they are sleeping.
Kwa hiyo lakini dakika ni ndogo, na kwa hiyo siku ya leo ni Pentekoste, ni lazima twende haraka ili tuweze kuheshimu muda.
But because of the time is short. And today is a Pentecostal. Truly, we have to go fast so that we can respect our time.
Ni kusema kichwa cha habari cha leo,
The title of our message today,
mzabibu wa kweli, katika kitabu cha Yohana sura 15 kuanza mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi nitaingia.
The True Grape. The title is The True Grape.
Nitakwenda kwa haraka ajili muda ni mdogo.
I'm going very fast because the time is very short.
Unaona mahubiri mengi, pana mahubiri inaweza kukamata hata siku mbili,
They are preaching that can even take 2 days.
lakini kupitia gisi tuko katika nchi ya muda,
But because we are in the country of the nation of time,
wamama watakwenda kutizama watu wengine, watafanya kazi za nyumbani,
and there are women who go home, they go to do the work, they'll welcome visitors.
watapokea wageni. Sasa ni lazima tuheshimu muda.
So it is good for us to respect time.
Biblia inasema mimi ni mzabibu wa kweli
The Bible tells us, I am the true vine,
na Baba yangu ni mkulima,
and my Father is a gardener.
na kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda analiondoa, na kila tawi linazaa
And every branch that cannot produce fruit, it will be pruned out. And every branch that produces, you will clean it,
analisafisha lizae matunda zaidi.
so that it can produce more fruits.
Haleluya!
Amen.
Na kwenda kutatu,
I'm going for 3.
ninyi mumekwisha kuwa safi
You have already been clean
kwa sababu ya neno nililowaambia ninyi.
because of the word I spoke to you.
Kaeni ndani yangu
Or live, abide in me, and I in you.
na mimi ndani yenu. Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi.
I am the true vine, and you are the branches.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yesu ndiye mzabibu wa kweli.
Jesus is the true vine.
Sasa hapa wanatuambia nini?
Here, what are they telling us?
Mungu ni mpandaji
God is our gardener,
na Yesu ni mzabibu
and Jesus is the true vine.
na Wakristo ndiye matawi.
And the believer, they are branches.
Wewe na mimi tuko matawi.
You and I, we are branches.
Haleluya!
Amen.
Ni ajili ya nini Yesu alipenda kuzungumzia kitu kama hichi?
Why Jesus spoke of the things like this?
Ni ajili ya kujenga mioyo ndani yetu.
It's because Jesus wants to build the heart in us.
Haleluya!
Amen.
Ninyi mumekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia ninyi.
You have already been clean because of the word I spoke to you.
Unajua nyinyi mna furaha ajili mumebarikiwa kujua neno la Mungu.
You are blessed and you are joyful because you know the word of God.
Kuna wale ambao wangali katika hali ya madhaifu ya kutokujua neno la Mungu.
There are people who are wicked. They are not able to hear the word of God or to learn about the word of God.
Na Yesu anasema wale wasioishi ndani ya neno,
And Jesus said, those who are not living in the word,
Yesu anasema atawaongoa.
Jesus said he's going to prune it, to cut.
Atawaongoa.
He's going to cut off.
Atawaongoa.
He's going to prune.
Ajili ya nini?
Because of what?
Ajili ni watu wasiozaa.
It's because we are not giving birth.
Sisi tunaombwa kuzaa.
We need to give birth.
Mimi ni mzabibu nanyi ni matawi.
I am the vine and you are the branches.
Kunane anasema kwa hivi Baba yangu anatukuzwa, mzae matunda mengi
For this reason, my Father is glorified so that you can produce more fruits.
na mtakuwa wanafunzi wangu.
And you will be my disciples.
Haleluya. Sawa sawa Baba alivyowapenda mimi, hivi nilivyowapenda nanyi, mkae katika mapendo yangu.
Like the same way my Father loves me, also me, I love you, so that you can remain united with my love.
Haleluya!
Amen.
Hapo pana neno upendo ambao Yesu anapenda kutuonesha. Tukikaa ndani yake na yeye akikaa ndani yetu, patakuwa kitu gani? Patakuwa communion,
That is the love that Jesus is showing us. If we remain in Jesus and him in us, there will be a communion, a relationship.
patakuwa kitu kimoja kati ya sisi na yeye.
We shall be one with him.
Maana yake kanisa lina ahadi ya ushindi.
It means that the church has a promise of victory.
Kanisa lina ahadi ya ushindi.
The church has a,
Lakini sasa udhaifu unaweza kutokea kwako na kwangu mimi.
but the wickedness could come to you and I.
Ni sisi wenyewe
Is for ourselves.
ajili ya kutokuelewa
Because of not understanding
kufata maandiko matakatifu.
to follow the true word of God.
Na hapo ndipo tunampa shetani nguvu ya kulisambaza kanisa.
That's where we give the enemy the door to destroy.
Unakuta mtu ameingia kanisani leo,
You find someone enter the church today.
watu wamekuja kanisani kwa wingi,
People come to the church in a group, and the people began to depart from them.
watu wanabomoka, watu wanabomoka, watu wanaisha.
People are broke. People are disappearing.
Mchungaji anatizama ni nini?
And the pastor look around, what is happening?
Mtu wa mwisho nilikuwa namuona kule.
The last person I've been seeing, people are going.
Watu wamekwenda, watu wamekwenda.
People are going.
Hapo pana swala la kujiuliza.
There is a question to be asked.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kristo mwenyewe alisema nitalijenga kanisa na lango
Jesus himself. Jesus said, I myself, I shall build my house with a purpose.
na milango ya gena itashindwa.
And the hell cannot prevail. The gate of hell.
Ajili kanisa ni kichwa cha Yesu.
Because the church is the head of Christ.
Mama, nyinyi ni vichwa vya Yesu.
So because you are the head of Christ, and you are the church.
Ndani yenu nyinyi ni kanisa. Na Yesu hawezi kushindwa na kanisa lake.
And Jesus can never be defeated with this church.
Unaweza
You can go.
kwenda na pakabaki moja, lakini ndani ya pale patakuwa matunda.
You can go. It can remain one person. And there will be fruits.
Haleluya!
Amen.
Yesu hawezi kushindwa na kanisa lake.
Jesus can never be defeated in his church.
Hapo nawaza mkienda kusoma katika kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 18 mtaipata.
If you read in the book of Matthew chapter 16 and verse 18, you read it there, you get it. Matthew 16:18.
Sasa hapo nitaweza kufundisha kazi ya Mungu inahifadhiwa na vitu vingapi?
I'm going to teach you there how the work of God is done, how many things.
Ni vitu vitatu.
There are three things.
Kuna huduma,
There is a
ministry.
ministry.
Sasa kwa kuipata huduma ni lazima uwe na wito.
For you to be in a ministry, you need a calling.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna matunda.
There is a fruit.
Matunda ni uchungaji.
Fruit.
Mchungaji
Fruit, it is a shepherding.
ni maana mchungaji ndio anafanya nguvu za kondoo
It is a shepherd who gives strength to the sheep
ili kondoo zizae,
so that the sheep can multiply, so that the sheep can give birth to the fruits.
kondoo zizae matunda. Na kuna karama.
And there is also different gifts, different gifts.
Karama unaweza ukaipata, unaweza kupewa na Roho Mtakatifu.
This is gift anointing you can be given by the Spirit of the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa tunakwenda kuangalia ni ajili ya nini hii kanisa.
Now,
Unakuta kanisa ina watu wengi.
we are going to see why, if you find that church, there are many people.
Hata Montreal ni vitu ambavyo vipo katika makanisa.
Even in Montreal, there are things that is in the church.
Na sote sisi tuko umoja katika Mungu.
Now, all of us, we are one before God.
Lakini sasa wanani wanazaa?
And who are these people who have been multiplied or give birth?
Kati ya mchungaji na kondoo nani anazaa?
Between the pastor and the sheep, who give birth?
Mama, unajua wanazaa ni nani? Amina, Mungu akubariki baba mtumishi wa Mungu.
It is the sheep who give birth.
Kondoo ndo zinazaa.
It's the sheep that give birth.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni kama hivi.
It's like this.
Wakati wewe una huduma, umepewa huduma, umebarikiwa na Mungu.
When you are being given a ministry and you are blessed by God, you have a ministry in the church.
Alafu una huduma kanisani. Unakuta katika huduma yako kunakosa nini?
You find in your ministry,
Kunakosa tunda la Roho.
there are things that is missing the fruit of the Spirit.
Kunakosa hekima.
They are missing the knowledge.
Kunakosa ile tunasema nidhamu.
It means that we say being a watchman, discipline.
Unajikuta zaidi sana kanisa zinavunjika.
You found that the church have been going down, have been broken.
Inafikia muda ambao wewe unaweza kumwambia mtu kitu
There is a time where it found that you want to tell somebody something.
ukashindwa kujua nidhamu ya kushimama ajili ya kutosha ya kusema neno ya kitu.
You found that you are defeated is because of saying any word.
Ukakuta mtu amepasuka roho kabisa
You found that someone through his spirit is broken.
na mtu akakwenda moja kwa moja.
And you found someone left the church.
Na wewe ukashimama, acha ende tu.
And for you, someone said, let him or her go.
Mungu ataleta mwingine.
Oh no, Jesus.
Mungu ataleta mwingine.
God will bring another one.
Ukasahau ya kwamba Yesu aliacha kondoo 99 akafuata kondoo moja.
You forget that God left the 99 and went and looked for one.
Hakumfuata ya kwamba ile 99 haziko, haiko watumishi aliwakataa, hapana.
He never followed the one because the 99, they are not a servant.
Yesu akamwambia Baba, watu umenipa, watu uliowanipa wote nimewakabidhi mikononi mwako.
And he said, God, everyone that you have given me, I dedicate them unto your hands. Into your hands.
Kwa hiyo hiyo roho inapokwenda,
So when that spirit went away,
Bafaransa wakasema tomber c'est facile mais se soulever c'est difficile.
okay, the Frenchman say, following it down is easy, but waking up is not easy.
Amen.
Amen.
Mtu akishaanguka
If someone falls down,
kuamka,
to raise up
ile roho kuitafuta tena
that spirit to look for it again is not easy.
inakuwa nguvu. Na ndio maana inaomba hekima zaidi sana.
That's why we need the wisdom.
Kondoo zinazozaa
The sheep that are producing,
kama mkutizama vizuri,
if you are not careful watching,
tajikuta siku moja kondoo nyinyi na pastor ndio mnatizamana. Ule ni nani? Ule ni evangelist fulani. Ule naye ni nani? Ni pastor fulani. Ule naye ni nani? Huyu ndio mama profeti, huyu naye profeti naye, ule naye profeti. Mnabaki mwe wenyewe. Piga maombi hadi mpaka magoti yanachubuka na hakuna mtu mwenye anaenda.
if you sometimes you find yourself, you find that this is my beloved minister, another one is a pastor, another one is a singer. You find yourself, you are just that you pray until you wear out.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unajua hapo pana kitu kimoja utakisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari wa kuanza kwa mstari wa 2 hadi wa 3 hata wa 4 ukipenda unaweza kusomea hata kwako.
There is one thing here in the book of Acts, chapter 2,
2.
verse 2 up to 4. Acts of the Apostle, chapter 2, from 1 to 4.
Walipopokea Roho
When they received the Holy Spirit,
wakasema kwa lugha.
they began to speak in a tongue.
Wakasema kwa lugha.
They began to speak in tongues.
Na hawawezi kusema kwa lugha bure kama Mungu wa mbinguni hakuwagusa.
You cannot speak in heaven language unless God touches you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia Petro, nifuate
Jesus told Peter, follow me,
nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
and I will make you to be a fisher of men.
Hiyo ndio inaitwa apel.
That is what we say, the calling.
Nifuate na mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
Follow me and I'll make you to be a fisher of men.
Alimwambia, alimkuta Pierre, Na Andrea wako tu wanajitembelea tu, wanajitembelea tu sijui baharini, wamesha kula ugali na samaki, wameshiba kabisa, wako wanatembea, wajui baada ya hapo hawana kingine, hawana ongele mchezo.
He found Peter, James, and the others. They're just walking around because they have been fed with some fish and some ugali.
Yesu akawaambia Petro, hebu nifate.
And Jesus told Peter, follow me.
Wewe usifikirie ya kwamba tu mtu anaishi kwa kula tu.
Don't think that a human just fed by eating.
Hiyo ilikuwa ukifata muprofetike ni kama gisi shetani alipomjaribu Yesu.
If you follow, it's a prophetically like the devil tempted Jesus.
Kwa Mathayo sura 4 utatafuta hapo.
Matthew chapter 4, verse 4.
Shetani alimjaribu baada ya Yesu kutoka Yordani.
The devil deceived Jesus when he came from Jordan.
Shetani akamwambia, hebu chukua mkate huyu, chukua jiwe hili uligeuze kuwa mkate kama wewe ni mwana wa Mungu.
The devil told Jesus, take this stone to change to become a bread.
Na Yesu alimjibu akamwambia kwamba mtu haishi kwa mkate tu.
And Jesus answered the devil, a man cannot live by bread alone.
Haleluya. Mtu haishi kwa mkate tu, bali kwa neno la Mungu litokao ndani ya kinywa chako.
Man cannot live by bread alone, but by every word of God that comes from his mouth.
Haleluya. Haleluya. Yesu bado hajakataa aseme usile samaki zako.
Jesus never refused. And said, don't stop to eat your fish.
Lakini mission ya Yesu nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
But my mission, I'll make you to be a fisher of men, fisherman.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na nyie ni wavuvi wa watu.
And you are the fisher of men.
Kanisa ili kanisa lijae, lipande, liwe kabisa, lizae zingine kanisa, ni nyinyi ndio wavuvi.
If you want our church to grow, to have another branch, it is you to produce.
Nyinyi ndio wavuvi.
It's you to fish.
Ninyi ndio mtatangaza Mungu injili popote na kukazi.
It is you to evangelize in your working place outside there.
Kama mtu ana warafiki wawili, akimpata tu mmoja anamroa kabisa huyo.
If you have a friends, if you only found one, that one you preach the gospel.
Kama mtu ana warafiki watano hapa Halifax,
If you have a five friends,
akipata wawili anaroa.
if you found two and then you bring them,
Yaani atakuwa ametimiza ahadi ya Yesu kumwambia Petro, nifate.
there you'll fulfill the promise that God gave to Peter.
Petro akamuuliza, ni nini nikufate juu ya nini?
And people say, what can I follow you? Why?
Nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
I'll make you to be a fisher of men.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na Petro akamfuata.
And Peter began to follow Jesus.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu akamfanya kuwa mvuvi wa watu.
And Jesus made him to be a fisher of men.
Yesu akamwambia Petro,
And Jesus told Peter,
alimuuliza, je, unanipenda?
he asked him, do you love me?
Wewe Petro unanipenda wewe?
Do you love me, Peter?
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
And Jesus told Peter, feed my people, feed my people, feed my people,
Lisha kondoo zangu. Haleluya. Lisha kondoo zangu ili ufalme wa Mungu utimilike.
so that my kingdom shall be accomplished.
Sasa ni neno gani ambalo alimwambia lisha kondoo zangu?
What is this word? He said, feed my sheep.
Ni wakati Yesu kutembelea katika masinagogi kuhubiri neno la Mungu na kutangaza ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa na kila madhaifu yote ndani ya masinagogi.
It is when Jesus was moving from different synagogue and the church to declare to preach the word of God, healing the people, raising people to life.
Mu masinagogi hamkosi matatizo, madhaifu.
In the church, there will always be problem and the wickedness.
Je, kama mimi ni profeti, mnyumba yangu hamwezi, hakuna siku tutagongana na huyu mama tu kabisa, sisi kugongana.
If I'm prophet, do you think I and my wife will just live like that?
Wewe unafikiria tutaishi kama malaika tu wa mbinguni?
Do you think we're going to live like angels without any quarreling one day?
Kuna siku nitasema ajamii, hata ningekula saa 6, nitakula saa 8, basi hata saa 9 nikule saa 9, lakini amenichukiza hapo.
And they say someday your wife will say, you're supposed to eat at 12, but you will say, I will eat at 3.
Juu tuko wanadamu mimi na yeye.
Because we are human together.
Amen.
Amen.
Tuko wanadamu.
We are human.
Hatulali mbinguni.
We are not in heaven.
Tunakanyaga ardhi ya Mungu.
We are here doing the work of God.
Lakini ni ajili tuna hiyo kitu mbegu ya Yesu Ndani yetu.
Because we have the seed of Jesus in us.
Panapokuwa tatizo kidogo, hasira yetu isipande kwenda kuanza usubuhi hadi mpaka jioni,
If there is any issues, that issue should not go beyond even until evening.
ajili unayemtumikia
Because you are serving the Lord.
yuko karibu na wewe
He is beside you.
kila saa na dakika, haukosi, usikose kumkumbuka Yesu.
Every time and every moment, don't forget to remember Jesus.
Mimi nakwambia ndugu yangu, huwezi kusema neno la Yesu uanze usubuhi mnyumba yako mpaka kufika jioni.
Let me tell you, my brother,
Pana kitu fulani kitajimanifeste mu ulimwengu wa roho.
you cannot begin to speak the name of Jesus from morning to evening.
Hallelujah.
There's something going to happen in the spiritual realm about your life.
Il y aura quelque chose qui va se manifester vraiment dans la vie spirituelle.
There are things that can be manifest in the spiritual realm.
Hauwezi kusema tu Yesu Baba, Yesu.
You cannot just begin Jesus, Jesus.
Unatoka unaingia Yesu. Sasa mwenye kuwa mkifungo cha utakaso, Yesu wangu.
You go there. Jesus, my Jesus.
Yesu. Pana kitu kimoja, pana shida zimoja zenye kama sio za kwako, za mme wako, aidha za ndugu yako, zimoja zitafunguka. Haleluya.
As you go speak in the name of the Lord from morning to evening, if there is any issue between you and the wife or your brother and sister, there's something can move away.
Mwa hizo karama piko emo karama ya unabii,
In that gift, there is a gift of prophecy, speaking in tongues.
kusema kwa lugha, piko tafsiri ya lugha,
There is an interpretation of the language.
piko uponyaji na muujiza, piko neno la hekima, piko neno la busara.
There is a healing. There is a miracle. There is the word of wisdom. There is a word of counseling.
Ndo karama ya imani.
That is the gift of faith.
Zinakuwa karama tisa za Roho Mtakatifu.
There are 9 gifts of the Holy Spirit.
Lakini angalau nitapita haraka haraka juu inakuwa ni mahubiri mengi zaidi sana. Nafikiria mchungaji unaelewa, watumishi mnajua, inakamataka hata siku mbili siku tatu.
But I'm going further. It can take 2-3 days because of time.
Lakini taenda haraka haraka ajili tuko na muda mdogo.
I'm going very far because time is short.
Kuna matunda ya Roho
There is a fruit of the Spirit.
mtaipata katika kitabu cha Galati sura 5 mstari wa 22, wa 20 hadi 22, 23.
You are going to the book of Galatians, chapter 5, verse 22.
Ila wasemaki matunda bali ni tunda la Roho.
So it's not the real fruit, but it's the fruit of the Spirit.
Maana ni tunda la Roho ambalo lina vipande 9.
It's the fruit of the Spirit that has a 9 different parts.
Nayo ndo inaitwa tunda la upendo.
That's why it's called the Spirit of the gift of love.
Hallelujah. Ndio linaitwa tunda la upendo.
The fruit of love.
Paulo kwa kuwashauri, kwa kutokuwashauri anaanza kwanza Mkorintie 13 hadi 1-2.
The Apostle Paul, to counsel us, he began in a book of Corinthians, chapter 13.
13 1 2.
13, verse 13, 1 to 2.
Kuwa na hizo karama hizo
Having that gift,
ni karama ambazo Mungu mwenyewe anashushia uvuvio.
it is the gift that God released to his people.
Paulo anaongea kwanza juu ya tunda ku chapitre 13.
And the Apostle Paul talked about that gift in a verse 13, in chapter 13.
Anaonesha tunda na faida yake.
He shows that is fruit with his purpose or with his work.
Na ku chapitre 12
And the verse and chapter 12,
hadi chapitre 1 à 14. Kwa hiyo anaipanga jinsi kazi inavyotumika na faida yake.
from verse 1 to 12, he placed every gift together with his work.
Ku chapitre 13,
And verse 13, chapter 13.
nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
Even as I speak in the language of men and the angels,
kama sina upendo,
if I don't love, I don't have love in me,
nimekuwa kama shaba
it's like Shabbat.
inayolia au upato wa kuvuma.
It's like what? Shabbat.
Shaba inakuwa kama shaba, yani ni bure, inakuwa kama kitu bure.
I'm like, oh, it's like something that is useless.
Yeah.
Uwe na hiyo, mimi nasema kwa lugha hadi plafond hizi zinamwagika chini,
Even when I speak in the language, even until when this is ceiling has been destroyed, even the wall being shaken,
vibambazi vinatingizika, viti vinaruka ruka juu.
even the chairs fly.
Kama sina upendo,
If I don't have upendo and love in me,
nakuwa kama ina hiyo inayolia au upato wa kuvuma, inakuwa ni bure.
it's like nothing, I useless.
The voice without sense. The voice without sense.
It's like the voice is in no sense.
Na kama ikiwa ni unabii na kufahamu siri zote
Even when it's a prophet, to know all the meaning
na maarifa yote, na kama nikiwa nina imani yote
and all the knowledge. Even if I have all the faith,
hata niweze kuhamisha milima,
even when I can move the mountain,
kama sina upendo mimi si kitu.
and if I don't have a love, it's nothing.
Haleluya!
Amen.
Na kama nikitoa mali zangu zote kulisha maskini,
Even when I give all my good to feed the poor,
tena nikitoa mwili wangu niungue kwa moto,
even when I offer myself to be fire in the fire, but I don't have love,
lakini sina mapendo, hainiletei mimi faida.
it will not give me any profit.
Mapendo yanavumilia.
Love is being patient.
Mapendo hayajui wivu.
Loving does not mean jealous.
Mapendo mtu ajisifu,
It's not to be raised.
hayajivuni mtu. Mtu ajivuni. Donc wewe self-foyer.
Does not mean proud.
Ni ajili ya nini jamani?
It's because of what?
Unajua ni vitu vidogo vidogo ambavyo hatumetrize na huo butu unatuletea sisi wa Kristo kutukosesha njia ya kupata roho bora wa Mungu.
There are those small, small things we do in our life. That one, it always blocks us to see the glory of God.
Unakuta kwanza mkanisa mnakuwa kila mtu anakuwa na macho kwanza kumwangalia mwingine amevaa nini.
That you see in the church, everyone sees who has where what.
Kwanza anakula kwake, anakula nini?
In her home or in his home, what is he eating?
Hii gari yake amenunua ni ina bei gani?
Or the car he bought or she bought, how much is that car?
Kwanza namuona anakuwa anavaa hata mahereni macheneti ya dhahabu.
I see the wearing the golden jewelry.
Hiyo yote ni kujiona, kutaka kujionesha nini?
Why this?
Ni kutaka kujionesha nini?
Why is he saying this?
Yaani unakuta mtu anakuwa na dhahabu, vitu anazaa, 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 anapanga panga kabisa.
You feel someone put the things there and there and there and there.
Baada ya kupanga vile vitu, roho yake inakuwa ule mtu inampatia limite ya limiti.
After planning all of these things, and that person now is going to have a limit.
Na kesho sauti fulani inaweza ikatoka kwa ule mtu,
And tomorrow there is a voice that come to that person.
huyu mtu ni wa shetani,
And that person is for the devil.
huyu mtu ni kishetani kabisa huyu.
Oh, that person is for the devil.
Kutokukosa maarifa na kutokukosa hekima, kutokukuwa na hekima,
Not having that understanding and wisdom and knowledge.
kutokuwa vyote hivyo, panakosekana kitu gani? Panakosekana neno upendo.
Through all of this, what is missing is love, the fruit of the Spirit.
Haleluya! Yaani upendo haupo.
Love is not there.
Hata uwe ndio tunasikia kwamba huu ni TB Joshua,
Even when we hear this is a TB Joshua,
vilema vinashimama.
even the lame people walk.
Biblia inasema ya kwamba hata uambie mlima uikae milima hapa Halifax iko, we mlima sitaki nikuone hapo, nataka utoke hapa uende Quebec.
Even when in Halifax you see the mountain, you want to rebuke that man, say, go to Quebec.
Lakini ndani yako kama hakuna upendo,
But if there is no love in you,
yani wewe ni bure, wewe ni bure, wewe ni bure.
you are nothing. You are useless. You are useless.
Lakini ndani yako hamna upendo.
Because in you there is no love.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa nitakwenda hata karama ya unabii katika kitabu cha Wakorinto 1:14, 1 Corinthiens chapitre 14 verset 3.
Even the gift of a prophet in the book of Corinthians, chapter 14, verse 3.
Lakini yeye anayetabiri
The one who prophesied
asema na watu maneno ya kuwajenga, kuwafariji, anajenga kanisa.
to To tell them, to prophesy to them the word of encouragement and love so that he can build up the church of God.
Anajenga kanisa.
He is building the church.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huwezi kutabiri kisha watu watoke kanisani.
You cannot prophesy. After that, the people disappearing.
Ule anajenga kanisa.
The one who built the church.
Haleluya.
Amen.
Kama ni mfano nitakupatia, kama unaombea dada fulani anafika hapa, panafika dada moja fulani tu hapo ana mapepo mfano,
If you pray for someone has an evil spirit,
kisha unamuita mbele, unaanza kumwombea katika jina la Yesu, pepo toka.
you call her in front and begin to pray for her. Spirit, go away.
Alafu ule dada manguo inamwangika inamtoka.
And then the clothes came out.
Nyinyi wa mama, cha kwanza mnafanya ni kitu gani?
What do you do, the women?
Mungu awabariki kwanza. Mungu awabariki.
To cover the person.
Cha kwanza mnamfunika. Juu ya nini mnamfunika?
The first thing to cover. Why are you covering her?
Juu mnamlindia aibu yake.
So that you cannot feel ashamed.
Amen.
Amen.
Ni ajili mnamlindia aibu.
You are protecting her to be ashamed. Not to be ashamed.
Na kama madhaifu ya hivyo iko kanisani,
If that wickedness is in our church,
ni lazima kuilindia aibu.
it's meaning that we have to keep, you have to protect that shame.
Ajili ule mama akitoka nje wanamwambia aseme, ulikuwa wazi, kila mtoto wote alikuona.
So if this woman went out and said, oh, everyone see, including children, they saw you.
Hata angalao ulimponesha katika jina la Yesu, angaliki na moyo kabisa, moyo wake ungaliki na madonda fulani ya kuona ile picha ambayo nyinyi wa mama muliaibisha.
Even when has been healed in the name of Jesus, but that shame is still in her.
Na ijapokuwa utafungua kanisa Jumapili,
Even when you open the church on Sunday,
mama atajisikia kwanza hivi, hata nakwenda hivi, watoto wote tayari, mna watoto wadogo sawa, watoto wangu, mna watu kama wadada zangu, wadogo zangu, mna wakaka kama wakaka zangu.
she will feel that all people, even the kids, they saw me. They saw my nakedness. My sister and my brother, I saw them like my brother.
Ataikaa pale na kosa amani,
She will sit there and feel not comfortable.
ni lazima atachechi kanisa ingine.
You will change the church.
Ajili ya nini?
Because of what?
Ajili hekima,
Because of the knowledge.
esprit de sagesse hakuna.
And that is spirit of knowledge.
Lakini kama mnamfunika,
If you cover him or her,
ya kwamba mnamfunikia aibu yake,
you are covering her to not be ashamed.
na baada ya kumsaidia kwa ile madhaifu,
After being helping out that wickedness,
ule mama atapita mbele hapa na kuja,
and that lady will come forward, and it will be the day of our salvation.
itakuwa ni siku ya wokovu yake. Haleluya, haleluya!
Amen.
Itakuwa ni siku ya wokovu yake,
It will be the day of our salvation.
ajili amkumwaibisha.
Because you never made her to be ashamed.
Amen.
Amen.
Tumesema ya kwamba mtakimbilia kwanza kuchukua kama kuna vikwembe. Wamama naonaga wanavuaga vikwembe, hata kikwembe chake kama iko na vikombe vitatu atakubali hata abaki na viwili, lakini wafunike. Watamzunguka, wamzunguke mwenzao, wamzunguke, wafiche ile aibu.
I see women always wear like a
Na ile ndiye kanisa, ndio hekima.
free kitenge no form. That will be the church that come and cover someone.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tukienda kuangalia kitabu cha Biblia katika kitabu cha
When we go to the book of Jacob,
Jacques chapitre 2 verset 20,
chapter 2, verse 20,
ndio inasema imani pasipo mapendo, pasipo matendo imekufa.
faith without love is dead.
Angalau utakuwa mle wewe una imani, lakini imani yako haionyeshi matendo unayompatia ule imani nguvu, ile imekufa.
You can be without love, but you can be without faith, but if you don't give it love, it will be dead.
Haleluya.
Amen.
Baadhi ya Wakristo tunatumia karama tukisahau kama karama pasipo upendo ni kutokuwa na tunda la upendo.
Most of the Christians use gift, but without the fruit of love is nothing.
Unaweza kuwa na karama,
You can have a gift.
Unaweza kuwa na karama, lakini ndani ya karama yako hamna tunda la upendo.
You can have a gift. But in that gift, there's no love.
Karama hiyo inapokuwa inafanya kazi kuliko ijenge kanisa ilete Wakristo, inakuwa karama ya kubomoa.
That gift, when it is working, that building your church, it will break the church.
Na sisi gisi tunakuwa Wakristo tunasema, kitaka yende Bwana Yesu ataleta wengine, Yesu ataleta wengine.
And even as we are Christians, we say, let them go.
Yende, yende.
God will bring another one.
Sasa wakishakwenda, wewe umeitwa ajili ya wale wadhaifu.
If they go, you are being called for that weak people.
Wale wadhaifu ndio umeitwa.
For that weak people.
Wale ambao unao,
Those that you have,
ambao wanakusikia, ambao matunda ya mwili ya roho iko ndani yao,
that those who listen to you, those that fruit of the Spirit are in them,
Yesu anawashawajua wale.
Jesus knew them.
Lakini Yesu anakupatia misio ya wale wadhaifu.
And God has given you a mission for that wickedness, for those who are weak.
Wale wadhaifu. Sasa atakayeulizwa ni nani? Ni wewe.
And will ask, it's you.
Wameenda ajili ya nini? Utampa Yesu hesabu gani za Biblia, maneno ambao wewe utampatia?
Why they have gone?
Yesu alisema wakipenda wende.
Which answer are you going to give Jesus because they have gone?
Yesu hajakwambia kufukuza mtu.
Jesus said, you don't chase somebody.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu alisema unaweza kuacha kondoo 99
Jesus said, you can live in 19, you can live one, you can live in 99 and follow one.
ukafata moja. Juu utaulizwa sasa kama uko muhudumu kanisani,
Because you will ask, because you are the minister in the church.
hapo utakuwa umesaidia nini mchungaji?
There, what are you going to help the servants?
Utakuwa umemsaidia mchungaji nini na kondoo zilizomo?
You are going to help the servant with what? With that sheep.
Utakuwa umemsaidia mchungaji nini?
You will help him with what?
Wewe ni mchawi, wewe uko hivi, watoka kanisani.
Or you do witchcraft and you go out.
Hapo ni nini? Hapo piko hekima na upendo wa kujenga kanisa la Yesu
There is a wisdom, love. So to build the church for Jesus
imekutoka, umebaki na huduma lakini upendo haupo.
is out of you, but the love is not there.
Upendo wa matatizo haupo, kwa watu wa matatizo haupo.
That love of issue or problem is not there.
Sasa tukikamata mfano tu docteur, un docteur simple wa hospitali
Or circumstances. If you give a simple example of doctor from the hospital,
anapokuwa na mgonjwa,
when you have a sick person or a patient,
mgonjwa anaweza mgonjwa, pana wagonjwa wanatukanaga waganga. Tu es imbécile toi, tu es un imbécile.
there are
Mgonjwa kwa anatukana mganga,
patients who spoke a bad word against their doctors or their physician,
na wengine anamtemea na mate tu.
and even throw a saliva to him.
Parce que piko kitu gani? Piko dontologie ya medicine yenye alipata ule baba,
But because there is something they call psychology in medicine that he received,
atambembeleza, atajua huyu hawezi kunitukania bure, ana matatizo fulani mkichwa,
he's going to talk to him slowly, slowly to know that this person has some issues.
ana matatizo fulani mkichwa,
He has some psychological issue in his head.
na moja kwa moja atafanya diagnostic, ataanza kudiagnostike huyu iko hivi, alikuwa gaje, alikuwa mzima, lakini anafikia kiwango hichi, inawezekana pana hii moja pana mbili. Daktari ataanza kutibu sasa kufata.
And he will go through the patient and began to do the diagnosis to see this person was like this and now is changing. What is going on?
Et alors, comparer la dontologie d'un homme païen. Sasa wewe mtu ambao uliokolewa ndani ya damu ya Yesu,
Now you compare yourself with the person who is a sinner and you are being born with the blood of Jesus.
wewe dontologie yako kwenda toka, Yesu akunipa wewe, toka, toka.
Now, in your thinking, you chase that person. You say, Jesus has not given to you.
Sasa kati ya ule dokta mwenyewe hajui jina la Yesu, na wewe ambao uko ndani ya Yesu, ambao Yesu alikupatia ile kondoo moja uifate, ambao ina madhaifu, kati yako na huyu wamuone nani mcha Mungu au wamuone nani asiyemjua Mungu?
Just like that. Amen. Amen.
Utajipa jibu mwenyewe hapo, utajipa jibu.
Between the one who is lost, the one and you who are in Christ Jesus, between you two, if that person lost, which one?
Inawezekana wewe umempata mtu ana matatizo ya kichwa ndani ya kanisa yako,
You mean maybe you got the person who has a problem in the church,
na hapo ndio ametumwa ili aje kupata uponyaji kwako wewe.
that he has been sent so that he can receive healing through you.
Inawezekana una mtu ambao anaweza kuwa kuingia kanisani hata miaka 3 na bado hajapata wokovu,
There are someone can come in the church 3-4 years, he has not received salvation.
lakini pana malaika wa Mungu angali anamtuma tu, anampa dimashi kwenda, wewe kwenda tu, wewe ingia tu, anaingia.
There is the angels of God keep on sending him or her, go there on Sunday, go there on Sunday.
Na itakuwa siku ambao neno na Roho wa Mungu atasema siku ya leo ni siku ya huyu mdhaifu.
There is a one day, the Spirit of the Lord, today it is your day for salvation.
Na siku hiyo utakaposimama, utasimama tu hapa na kusema neno moja, unakuta mtu anaweza kuanguka huko, mtu anaweza kulewa huko, mtu anaweza kulewa.
And that day you speak only one word, people began to follow there.
Na anakuambia kwamba tangia hii miaka 3 niko naingia hapa,
You will say, in these 3 years I've been coming here,
nilikuwa bado sijapokea,
I was not yet receive Jesus.
na leo nimepokea.
And today I receive.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Huyo mtu anapokea.
That person, when he received,
Sasa wakati wewe ule mtu ulimfukuza,
and that person you chase him,
anakwenda kule, anakwenda kupigwa na gari, anakufa
he went there and been knocked by the car and dead without receiving Jesus.
bila kumpokea Yesu. Damu ya ule mtu iko kichwani kwako.
And the blood of that person is on your head.
Tufanye angalisho watumishi wa Mungu, juu ajili ya kazi ya Mungu ni kazi kubwa
Be careful, we servant, because the work of God is a big work.
ambao
You needed the wisdom.
inaomba hekima, inaomba kuteremuka.
You need to be humble.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na unakuta kwamba huduma hizo kuliko zisaidie kanisa zinakuwa huduma za kubomoa.
You found that the ministry is come to break the people.
Nimesema kati ya kondoo na mchungaji nani anazaaga?
I say between of a sheep and the servant,
Ni kondoo ndio zinazaaga.
who produce? It is the sheep that produce.
Nyinyi kondoo mnalishwa na mchungaji.
You sheep, you are being fed by the servant or a shepherd.
Mchungaji anawalisha.
It's the shepherd that feeds you.
Hiyo ni kazi yake kulisha.
This is his work.
Na wanaozaa ni nyinyi kondoo.
And people produce, it is you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kondoo ndio zinaongeza na kutuma kanisa kuwa nguvu.
It is you sheep that make this church be full.
Sasa huduma kuliko zisaidie kanisa, ili mchungaji anapotoa neno anatizama watu wako kule. Huduma za kanisa ndio zinaanza kupiga fimbo kondoo zingine na zingali kondoo.
The ministry began to fight another sheep.
Mungu atuhurumie.
God forgive us.
Katika kitabu cha nani, ukisoma kitabu cha Actes des Apôtres
In the book of Acts the Apostle,
2 chapitre 2 ukianza 42 na 47.
chapter 2, 42, 47, Acts of the Apostle, chapter 2, 42, 47.
Haleluya. Walikuwa wakidumu katika mafundisho ya mitume na katika ushirika na katika kuvunja mikate na kuomba.
They were all devoted to the teaching of the apostle, sitting together, praying together, and also the breaking of the bread.
Haleluya. 47 inasema wakisifu Mungu na kupendeza watu wote,
47 say, they praising God and also making people to be joyful.
naye Bwana akaongezea kanisa kila siku waliokuwa wakiokolewa.
And also God expanded the church, and every day people were getting saved.
Haleluya, haleluya. Sasa kama hakuna nguvu zenu ni nini? Nguvu za kanisa ni kuwa na kimoja katika ndani ya Yesu, upendo wenu ukiwa na dhati, upendo wa dhati ndani ya Roho. Ndugu yako ni ndugu yako.
Your brother is your brother. In the church, you have to be together.
Kama gisi unaonaga jeshi akiwa muvita,
Your brother is your brother. Your sister is your sister. If a soldier is in a war, in a battle,
mwenzake juu ya kujua kwamba kuko oda,
Because you know that there is an order.
Hakuna fasi panakosa oda.
There is no places that there is no order.
Iwe kanisa piko oda, iwe mkijeshi piko oda.
Even the church, we have order. Even in the army, we have order.
Mtu amepigwa risasi pale anaanguka,
If someone has been shot there and they fell down,
oda wanakuambia uende umtafute ule mwenye alimpiga na yuko pale na wewe atakuangusha.
and the order said, go and look for that person, even you will be shot.
Na unapiga rusaku mbele ya kwenda.
And even you have to salute Avodor before you go.
Abuzoro. Unaenda ajili ni oda.
Because it's the order.
Na hiyo ndio heshima ya kanisa.
And that is the respect of a church.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kulijenga kanisa kama hatuna mbegu ya upendo ndani yetu.
We cannot build the church if you don't have the fruit of love.
Tutakuwa tumsaidii mchungaji kitu. Tutakuwa hatujengi bali tunabomoa.
We will be not building but breaking.
Kuanzia staff yote ya enye na mzunguka mchungaji
All the stuff that surround the pastor,
ni Wakristo wote ni kondoo zake.
all the people are his sheep.
Hakuna nikiwa hata niwe mimi niko pasteur assistant niwe yeye ni visionnaire.
Even I am an assistant pastor, but our pastor is a visionary.
Haleluya. Wale wote ni kondoo wanaomzunguka ndo wanasaidia uchungaji, wanamsaidia mchungaji ndo ambao anafanya kazi ili watu waongezeke.
All those sheep are surround the pastor, they work together so that the people can grow up.
Yeye anawalisha, anawalisha, na nyinyi mnakwenda kuzaa huko nje.
He feeds you and then you're going to produce.
Na nyinyi mnakwenda kuzaa huko nje.
And then you're going to produce outside, not sitting down and eating ugali.
Acte 2 42 47, nimesema tena narudilia.
Acte 2, chapitre 2, verset 42 à 47.
Walikuwa wakidumu katika mafundisho na ya mitume
They were devoted to the teaching of the apostle
na katika ushirika na katika kuvunja mikate na kuomba.
and also the fellowship together and the breaking of the bread and the praying together.
47, wakisifu Mungu na kupendeza watu wote.
47. They are praising their God and also being joyful to everybody.
Naye Bwana akaongezea kanisa kila siku waliokuwa wakiokolewa.
And God added their number, and every day in the church people are getting saved.
Haleluya. Ule upendo wenu ambao uko na ushirika wa Roho Mtakatifu,
Your love that has a relationship with the Holy Spirit.
ndugu yako hata ni mbaya, muombee, na wewe ndio mtembelee umuone, haone kama kuna tunda fulani la upendo ambao wewe unamuonesha.
Your brother, even when he's bad, please go and visit him or her to show that spirit of love.
Kijana wangu maombi nawaza jana amesema hii neno.
Ndugu yangu, my brother, so he spoke yesterday.
Unajua pana kitu kimoja nitawaambia ni siri ambao tunakuwa tunashindwa sisi wa Kristo.
There are one thing that we are all defeated to say we as a Christian.
Mtu kuweza kuweka urafiki wala kumsamehe aliyemkosea.
The problem is forgiveness, the one who did bad to you, or to have that relationship with that enemy.
Mtu kama alikukosea unakuta roho yako inajaa kabisa damu ya hasira.
Even when somebody has done something against you, find your heart is just a black like a demon.
Ni kama wakikupa kisu unaweza kummangua afe akitaka.
If they give you a sword, you can even slaughter that person.
Kisha unasababu na wewe kama pua yako inatizama chini.
And you forget that your nose is facing the ground, the soil.
Unasababu kujua ya kwamba pana baraka fulani zenye za penda adui wako
You forget that there is a blessing. The Bible says, love your enemy
kama jinsi unavyojipenda wewe.
as you love yourself.
Pana watu wengine mafamilia
There are some people in their family.
wanawaitaka kama ni pumbavu, huo wanamkulaga pesa, wanafanyaga nini, lakini anawapatiaga tu.
They spoke of their name, they call them, they are foolish. Even then they eat, they steal their money, he's still giving money.
Ninaweza kusema kwamba ndani ya familia pana vitu vingi ambavyo vinapitaka mfamilia.
I could say in a family, there are so many things that move on.
Mungu alitutuma huku ni kama baraka fulani ambayo aliongeza ndani ya maisha yetu.
God sent us here, it's like he added another blessing in our life.
Unajua, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 12 jinsi Mungu alifanya ahadi na Abrahamu,
If you read the book of Genesis chapter 12, you see there like God made a covenant with Abraham.
Alimwambia Abrahamu, toka na nenda, nenda huko.
He told Abraham, leave your country and go where I'll show you.
Abrahamu alikuwa akiishi kwa baba yake.
Abraham was living together with his family.
Alikuwa anaishi kwa baba yake, alikuwa ni mtu wa mashetani shetani tu.
He was living with his father and family. He was doing the witchcraft.
Tora alikuwa ni mtu wa mashetani mashetani tu, miungu.
He was doing witchcraft and the idols.
Lakini Abrahamu alipojaliwa na kujua sauti ya Mungu,
And Abraham, when he was growing and know the voice of God,
kwanza alianza uadui wa kuvunja kwanza miungu ya baba yake.
he began to break the altar of his father.
Haleluya. Moja kwa moja na neno likatoka, hebu toka nenda.
One by one, he heard the voice of Jehovah, come out and go.
Sasa tizama, tukijitizama sisi jinsi tulivyo hapa,
When you look ourselves as we are today,
yule mwenye alilalaga siku moja Afrika akaota aseme nitakuwa Canada ni nani?
the one who slept one day and then wake, he dreamed that I'll be in Canada. I'm the one person.
Ni nani?
I'm here.
Wewe uliotaga miaka ngapi?
Yeah. And that is like 12 years back there.
Ulikuwa sehemu gani?
I was in Uganda.
Uganda. Refugees camp?
Yes, in camp.
Ndio maana nasemea hivyo, yani ulikuwa na nia kwanza, ulikuwa kwanza palikuwa nia kwanza, uliona watu wanakwenda Canada na watu wanakwenda Amerika, na wewe hii
Yes. I said, hey, if it's like that, let me also try.
kope isinitupe, isinipite.
Isinirate, nataka nifike.
Aha, sawa. Lakini nasemea wakati umezaliwa na ukiwa na miaka 5 10, ukamwambia mama yako, mama, nataka twende Amerika. Ni siku gani?
When you're 5 years, you told your mother, we want to go to America.
Ni siku mtu alikuwa yuko mkambi anaona mwenzetu wanaenda.
It's because you're in a refugee camp, you see people are going or flying away.
Siku fulani alikuwa anakuwa kununua maharagi hapa ya kula.
Oh, this person was asking me for beans here. He left.
Kwanza hata mtoto wake mimi ndio nilimpatia manguo ya kuvala.
Even their child, I'm the one who gave them clothes.
Mama fulani, si unakumbuka ile siku tuchinja kuku yetu, kale kama mkono si wewe ndio ulimpatiaga na kwa kaenda kula na watoto.
Hey, Mama, do you remember we are the one who gave them our chicken?
Sasa leo bana zetu banatuacha.
Today, they are left us.
Kwanza hiyo siku mtalala kila mzungu wa ile, kila mtu ngambo yake.
That day, when these people are saying bye to you, you never sleep.
Ye Mungu. Kama Mungu nilikoseaga nini?
What am I have done to God?
Nilikoseaga nini lakini baba?
What am I have done to God?
Mbona nilishaomba sana?
Why I have prayed enough?
Ya, mimi naona kama Mungu alisikiaje.
I say, it's like a God doesn't listen to my prayer.
Kama ni kuomba nishaomba.
If it's a prayer, I have prayed.
Na kama ni sadaka nishatosha sadaka.
If it's given offering, I have given.
Kuna mara kati ya wewe na mwanamke
Is it sometimes between you and your wife?
kama mko na kununua dagaa,
If you are buying a daga,
baba anasema sinacha twende tukutoshe kanisa.
if you want to buy a daga, let's go and give offering to the church.
Baba, niachie kwanza, niachie kwanza.
I leave this ndaga here. We are not giving to the church.
Niko na siku 5 ya maharagi niko nakula.
I have 5 days of beans I'm still eating.
Nitanunua bundagala wangu na mimi nikalange nikule.
I'll buy my ndaga also and also cook for myself.
Tuachane na mimi nachoka.
And I'm tired.
Nachoka.
I'm tired.
Mwisho imani zinaanza kuyumba yumba.
At the end, your faith began to shake.
Lakini ajili Mungu ni Mungu wa ahadi.
Because God is a God of promise.
Ajili ni Mungu wa ahadi na wewe.
Because he's a God of covenant with you.
Mungu kile ile nia yako ambayo ilikuwa ndani ya roho yako, Mungu atatumika na hiyo.
Is that thought that was upon your heart, God is going to work with it.
Haleluya. Pana nia fulani ambao ulimpa Mungu,
There are thoughts in your heart that you have given to God.
ukaomba sana ukachubuka,
You pray enough until you wear out.
kumaombi ukalala, ukaimba hadi sauti zikakosekana.
Even the prayer you sleep. You sing until your voice is out.
Mwisho ukasema hapana, nachoka mama.
Until you say, I'm tired.
Hakuna cha Bulaya, twende Afrika Kusini.
There is no things of going out.
Mnaanza kuwaza mawazo. Eske Kenya, nasikia Kenya watu walikuwa wanaenda sana.
You began to hear now, I see in South Africa, in Kenya, in Uganda, people are going there.
Mnaanza ligala kama mko watatu mnaanza kuambizana.
And if you are three, you began to make your plan now to leave.
Na kama mwa na huko kuna kwa watu wa bongo, na mimi nilisikia hivyo kwanza bila mtoto wa mwambangu alienda.
And there are people there, they lie and say, even me, I heard.
Mtoto wa mwambangu alienda, bali na familia yake yote biko Amerika.
And my mother went to, they are in the United States.
Lakini alikatala kunipatia namba ya simu yake bwana.
But when they reached there, she never even sent me a number.
Nishaka mpigia na ingia marepondere tu.
And even when I call her, it is a missed call.
Na hiyo ndio watu walikuwa wanaishi ndani ya makambi.
If these are the people who are living in refugee camp,
Lakini ajili piko ahadi ya Mungu,
because there is a promise of God.
Biblia inasema pale ambapo anafika mwisho wa mawazo yako, haleluya, ndiye Mungu anaanza kutenda.
The Bible says where there is the end of your understanding, where there is your end of wisdom, that's where God will start.
Ajili ni Mungu wa ahadi.
Because the God of promise,
Ulimuomba ukampa nia ya moyo wako,
you pray and you give him everything from your heart.
Mungu akasikia.
God heard your prayer.
Mungu akakwambia nitakujibu kwa muda wako.
God said, I will answer with your own time.
Siku fulani utakuja kujikuta tu watu ni wengi, watu ni wengi.
One day you found that there are so many people.
Anatumwa kama ni sungusungu, kama tatumwa ni nani kuja kukuita.
You send someone to come and call you.
Na hiyo siku kila mtu atakuogopa.
And that day, everyone will fear you.
Kila jicho litakuogopa. Kila jicho litakuogopa.
Every eye will fear you.
Kila jicho litakuogopa.
Every eye will fear you.
Kila jicho litakuona. Ewa, mimi naona kama fulani hangetoka tu kuitiwa mule mwele ofisi, anaanza kujivuna kweli.
I see that person should come out of the office.
Naona kama na ulishaona hivyo.
I see. You have seen.
Na mimi namuona hivyo.
Yes, I've seen.
Alipita nikamsalimia kwanza hakunijibu.
He passed, I tried to greet me, he never even responds.
Naona kama hii masiku anakuwa yulu.
I see that these days he's proud.
Ni juu ya nini?
He's proud, why?
Sijui anataka kwenda Ulaya.
Because he wanted to travel.
Hata kubugani nilimwita alikatala kula.
Even I call him to eat ugali, I said, Mr. Shiba.
Alikatala, anaweza kutampatia sumu.
He said that we were going to poison him.
Hiyo inakuwa nini?
Why?
Unakuta mtu anaanza kupanda vitu fulani fulani kuroho.
You see that someone started to plant the things in his heart.
Mwisho anafika mkanisa,
And the last he come to the church.
nikienda Ulaya mimi
If I go to Europe or to the nation,
Mungu nitamtumikia ya ajabu.
if God pull me from a refugee camp and I come here, I will serve that God.
Nitamtumikia Mungu ya ajabu. Wanaanza tutamshukuru namna gani ye baba o, tutamuelewe namna gani baba yangu mie baba.
And yeah, oh, namuna gani eh, Baba, Baba, namuna gani oh, Baba, Baba, namuna gani.
Wewe namna gani? Haleluya!
Amen.
Ajili ya furaha mtu anaanza kutukuza mkanisa, nitamtolea Mungu hivi na hivi.
Because of that joy, he said, I am going to offer this to God.
Sasa wakati anagusa tu miguu yake Ulaya,
Now, when he stepped in this country, Canada,
cha kwanza ni kukata simu zote za Afrika.
the first thing, he cuts all the contacts from Africa.
Na pastor wake wa Afrika mwenyewe alikuwa anatia mikono yulu,
And even including his pastor was praying for him.
siku atajaribu kupiga simu, bwana mimi na huyu naye pastor bwana anachokesha.
The one who tried to call him. This pastor, I'm getting tired, I'm getting fed over him.
Na anachokesha bwana.
Why all of the time calling me?
Kwanza alikuwa ananipigia simu mamidi ya usiku nishalala.
Why they are calling me at midnight, 2 a.m., 3 a.m.
Hapana.
when I already sleep?
Mimi nachoka.
I'm tired, you pastor.
Eske mimi nilimkuiaga yeye huko?
Do you think I came here for you?
Nachoka.
I'm tired.
Hapana. Mimi nitamwambilia tena mbaya asinizoee.
I'm going to speak now bad against him.
Sasa ule Mungu ulikuwa ukimuomba kule aulali.
The God you are serving, they are praying without sleeping.
Sasa wakati unafika hapa, wakati unafika hapa,
As you arrive here, as you step here,
na wa hapa naye ambaye alikuleta hapa, pastere anakuwa ule pastere alifika kwangu,
and even here, the one who brought you here, and this pastor came to me.
kama niliandikishaka nitalipa, nitatoa $100 mkanisa, sikuitosha.
If I wrote down that I pay $100,
Mimi nachoka na kuombewa, mimi nataka kuacha kwa hii kanisa, nataka kutoka hemu.
I'm tired of this church, I'm leaving this church.
Sasa watu panakuwa esprit za nini, za maexode.
The people now has the spirit of exodus, kutoka toka, kuhamahama.
Unakuta mtu watu hawakamatiki tena,
You find the people are not settled.
vitendo vinakuwa vingi kuanzia ndani ya kanisa, ndani ya huduma zetu.
Their character in the church, in the ministry,
Yani wachungaji wanakuwa wanachanganyikiwa
pastors are mixing up because of you.
kuliko kanisa zijae.
Than the church to be filled.
Huduma zinakuwa za kuwatosha watu nje, kuwapatia barua, nendeni msirudi hapa.
You see the ministry give them the letter, don't come, and God will bring more people.
Mungu atajihusisha na kanisa yake. Bwana Yesu asifiwe na Bwana tusaidie.
God bless. Mungu atusaidie. Let God help us.
Fasi yote huduma Za Roho zilikuwa zinatenda kazi juu matendo ya Roho na tunda ya Roho ilikuwa inatumika. Sio wakati wa Roho inaanza kutenda ndio watu wanaanza kukimbia kanisa.
Everywhere the Spirit was doing the work, it was not because of the people, but it was because of the gift of the Holy Spirit in operating that church. And then later people could not stand and feel the purposes of the Holy Spirit, and people began to leave the church.
Wakati Roho zinaanza kutenda mkanisa ndio saa watu wanaanza kukimbia mkanisa.
When the Spirit of the Lord began to perform miracles, that's the time when people began to leave the church.
Na wakati ndio kanisa lingetakiwa kujengwa na watu wajae ili kondoo zizaane, sasa wanaanza kukimbia kanisani.
That is the time when the church will be built and then the sheep could be filled.
Bwana atuhurumie.
It is the time now again people began to leave.
Kanisa linavunjika.
The church is breaking.
Lakini juu Yesu alisema ya kwamba kanisa langu halitovunjika kamwe, halitovunjika kamwe.
Because Jesus spoke, my church, it will never break. It will never break.
Kondoo za Mungu zinaanza kutawanyishwa na kondoo za huduma wa kanisa.
As a sheep of God, as you began to be associated with the sheep of God, God forgive us.
Bwana atuhurumie. Fasi yote ya huduma zilizokuwa zinatenda kazi juu ya matunda ya Roho Mtakatifu ndani ya Roho ilikuwa inatumika, sio wakati Roho inatenda ndo kanisa linavunjika.
Everywhere
Inasaidia kunyoosha karama. Roho inasaidia kunyoosha karama.
that the Spirit of the Lord help us to build that gift in us.
Ni mchungaji, maana ndiye anakuwa na fimbo ya kurudisha watu wote kumstari.
It is the shepherd that have the stick to bring all sheep on the line.
Haleluya! Ni yeye mchungaji ndio anakuwa na fimbo ya kurudisha watu kondoo.
Amen. It's the shepherd that have the stick to bring the sheep together.
Yeye ndiye ana fimbo mikononi. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:32 hadi 33,
First Corinthians chapter 14, verse 32 and 33.
maana roho wa manabii utii manabii. Haleluya!
Because the spirit of the prophet obey prophets.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Roho wa manabii utii manabii.
The spirit of prophet obey the prophets.
Hata roho ikipanda,
Even when the spirit go high, when the pastor comes,
mchungaji akifika anasema, akisema tu mama nakushimamisha, mama shimama, ngoja. Na pale pale unatakiwa kutii.
where the Spirit of God operates through the pastor, when the pastor say, Mama, first stand there or sit down, you have to obey.
Unatakiwa kutii. Utatii.
You have to obey your pastor.
Unatakiwa kutii. Nabii wa kwanza ni pastor.
You have to obey your pastor because you know he's your pastor.
Haleluya!
Amen.
Ndio nabii wa kwanza mkuu.
That is the first prophet.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa kanisani Mariamu.
I remember one day I was in the church.
Palikuwa dada moja, unajua wadada alikuwa analala kubaa.
There was one sister sleeping in the bar.
Sasa lakini alikuwa anapenda kuja kanisani.
She wanted someone to come to the church.
Wakati mmoja akaingia kanisani, palikuwa mama moja hivi,
One day came to the church. There was one mother.
roho akapanda.
The Spirit of the Lord came.
Wewe umetoka umelala nje wewe.
Oh, you slept outside.
Wewe umelala nje wewe.
You slept outside.
Wewe hautakiwi kwenda huko, kuikaa huko mbele, ikaa huko.
You cannot sit here in front. You sit that back.
Wachungaji tukaikaa kimya
For us, we servant, we are quiet.
kwa kutokufedhehesha
Not being ashamed.
huduma ambao tunao, lakini hekima na tunda la Roho.
Not being ashamed of ministry we have. But the wisdom of the Spirit of the Lord.
Wakati kanisa imekwisha,
When the church is gone,
tulimuitisha mama ndani ya ofisi.
we call that lady in the office.
Roho wa Mungu utii manabii.
The Spirit of the Lord obey prophets.
Wakati Mungu anasema na wewe roho,
When God speaks to your spirit,
sio shetani ambao anasema,
it's not the devil that speaks.
ni Mungu wa kujenga ndio mwenye uko naye, sio Mungu wa kubomoa.
It is the God who builds that is in you. It's not the God who breaks things.
Njoo umuone mchungaji wako,
Go and see your pastor.
ongea na mchungaji.
Talk to your pastor.
Mimi Mungu ameshanionyesha hivi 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 juu
God has showed me so ABCD to this person.
mchungaji ana fimbo
Because the pastor has that stick.
na hekima yake iko juu kama nabii wa kwanza mkubwa.
And that is understanding and wisdom is above as a first prophet.
Mchungaji ataangalia ni katika hali gani mimi napaswa kuwa naye huyu mtu.
And the pastor will see in which area I'm going to be with this person.
Anaweza kukwambia tengeneza kwanza maombi ya kuangalia jinsi gani utamuita huyu mtu.
He can tell you. First prepare a pastor, first prepare a prayer so that I can call that person.
Anaweza kukuweka, anaweza kuachia hata muda fulani muongee naye mkanisa mule mnani mwa wawili,
You can give you some time. You can give him some time so that you are talk together.
siri ya huduma.
That is secret of the ministry.
Na unaongea, Bwana, mimi Mungu amenionyesha kwako mara tatu mara nne,
As you talk to him, God has shown me like 3 times.
wewe uko moja mbili tatu,
You are A, B, C, D.
hapo ni ajili ya nini?
There is about what?
Na ule dada kama ndani yake atajifungua kuwa na hekima,
And that is sister, if he can be open to build a wisdom or knowledge.
atakwambia kweli Mungu amekuonesha, Mungu wako ni wa kweli.
He said it is true. God has showed you it is true.
Naomba
I pray.
unisaidie kwa maombi, nisaidie kwa maombi.
Help me for prayer. Help me with the prayer.
Ile roho haitakimbia,
That spirit cannot run away.
ile roho haitakimbia.
That spirit cannot run away.
Sasa tulipomwambia mama hivyo,
As we tell this woman,
mama akakasirika.
Mama, she felt hungry.
Lakini nikaelewa ni mtu mwenye amelelewa mchumba cha maombi, msalle de prière, kumaombi.
And that son, he grew up in a hall of prayer.
Juu deontologie inakuwa kidogo biblique. Juu hatua ya ulinzi wa kanisa ni hatua yenye iko na theology na iko na deontologie, iko na jinsi ya kusimamisha mstari wa kuchunga, na mchungaji anakamata fimbo mikono ajili ya kulinda huduma zenye ziko mkanisa yake.
In the church, there is what we call theology, there is a wisdom, there is an understanding, the way the pastor hold the stick, how to keep the sheep.
Haleluya. Ajili unatakiwa kujua ndani ya kanisa kuna nitakwambia kuna aina tatu ya sauti.
There is a three type of voice in the church.
Kuna sauti ya Mungu, kuna sauti ya mwanadamu na kuna sauti ya shetani.
There is a voice of God. There is a voice of a human. There is also a voice of the devil.
Mungu atuhurumie.
God help us.
Mtabishana na mimi lakini mtakataa kuniitika, lakini hiyo ipo.
You can say no, but there is a voice of God is there.
Sauti ya Mungu ipo kanisani na sauti ya mwanadamu iko kanisani na sauti ya shetani iko kanisani, na anayezichunga hizi ni mchungaji.
There is the voice of human. There is the voice of the devil. And the one who keeps this is a pastor or leader.
Haleluya.
Amen.
Sauti ya Mungu inakuja na utulivu na inajenga na haibomoi.
The voice of the Lord comes slowly and build.
Amen.
Amen.
Pakikuwa piko mtu fulani iko nani, unakuta mchungaji anaweza kusema nitaenda kutembelea mtumishi wangu fulani, ataenda atakamata wa mwele staff yake wawili au watatu, wanaweza kwenda
And the pastor, when he goes out, he can take two or three staff, and then they go together and visit that person and pray.
tuombe, wanaomba wanaomba wanaomba. Aidha anaweza kumuitisha katika siri yake yeye mwenyewe na kondoo yake,
That person also can call him alone.
anamwambia bwana, moja mbili tatu,
He can talk to him A, B, C, D, 1, 2, 3.
lakini ningependelea Mungu akuongoze katika hii
But I would like God to guide you with this, to this,
ili uweze kumcha Mungu na roho moja na nia moja.
so that you can serve God with the one word and one knowledge.
Hatutamshinda shetani juu wewe ni kanisa la kesho,
We cannot overcome the devil because you are the church of tomorrow.
na wewe ndio utajenga kanisa.
And you are the one building the church.
Na unakuta mtu na mchungaji wake wanakuwa sambamba,
And you find that person and his servant, they are together.
na ile siri yake inafungwa na mtu mwingine hata isikia.
And that is secret is confidential.
Hata uwe nabii uwe profeta mkanisa hautasikia.
That secret is
Ajili yeye mchungaji ni fimbo, ni visionnaire.
confidential because the pastor is the stick, the shepherd.
Na unakuta mtu anatulia.
You found the person sit down.
Na pana sauti ya mwanadamu.
There is also the voice of human.
Je suis rancunier contre telle personne. Mimi najisikia kuwa na mtu fulani. Najichuki na mtu fulani.
I'm frustrated against so and so.
Fulani simpendaji.
I don't love that person.
Najisikia tu simpendi tu.
I feel myself that I don't love that person.
Iko mtu mu maisha anaweza kukuchukia na uyagombanaga naye,
Their person can hate you even you have not done anything.
au yamfanyiziaga hata kibaya na unamsalimiaga, hataki kuomba pesa ya bisi unaweza kumpa,
He can hate you for no reason. He can even ask money for the bus you can give.
hataki kuomba lift ya kutoka hapa kwenda Montreal unaweza kutoa gari yako unampatia, lakini ule mtu hakupendagi tu, na hata ufanye hayo ule mtu atabakia na kiroho chake cha majiwe vile vile.
Even when you give a lift, you can give. But that person doesn't love you. Even when you done what, that person will remain that to that stone.
Na ule mtu kama ana huduma kanisani
Even when in the ministry,
fulani, naona ni mashetani, ule fulani shetani.
I saw this person as a devil.
Kwanza nishamlota mara pili yote,
I had a dream 2 times.
nishamlota mara tatu, kwa nanifikia kubusingizi.
I had a 2-time dream is coming to me.
Kwanza siku moja alinibana hapa, alinibana kabisa, nikamubana na mie ndio nikamupiga, nikamuingiza mumaji, nikaona ananiponyoka.
One day he hold my neck and I hold her and I drop her down. I saw it disappear.
Sasa
Ulozi yenu ni mtoto. As a pastor,
kama mchungaji akiponyoka kidogo naye kusikia sauti ya mwanadamu,
if he sleep a little bit, to hear the voice of human.
ule anakwenda kumuona shangazi, ule anakwenda
This one has gone to visit her, what, her auntie.
ule anaenda hata rudi, ule anakwenda utakula kwake ule.
She's not coming back. Or you're going to eat there.
Ule anakwenda anatoka kabisa.
This one is gone. It's gone.
Sasa hiyo ndio ni sauti.
This is the voice also.
Pana sauti ya shetani.
There is a voice of the devil.
Sauti ya shetani ni sauti yenyewe inaweza kuja kuwapotosha watu kanisani.
It can also come to remove people from the church.
Unakuta mtu ana huduma kanisani,
You find someone with a gift.
kaka wa kanisa, wanawake wanapata mamimba mkanisa.
You find he has a gift in the church, but you find in the church people are pregnant.
Hiyo nayo ni sauti ya shetani ambayo ina mwenendo wa kuharibu kanisa la Bwana.
That's also the voice of the devil. It has the path of destroying the ministry.
Sasa mtu akishapata mimba kule kanisani, familia yake itasema ile kanisa nini?
If someone pregnant in the church,
Atapeleka picha gani ya kanisa?
what is the family going to talk about the church now?
Picha gani ya kanisa itaenda?
Which picture of the church will be used?
Kwanza wataanza kumtusi pastere kwanza,
They'll begin to speak against the pastor.
na wale waumini wote, wote wale njoo kisibiko tunabayua wale.
And all the believers, they are like that, they are like that.
Njoo vyabo, bale tusemaki tena bale.
We don't even speak. That's their character.
Mtu mmoja anaandomaje watu wote mkanisa kuonekana kama hawana Mungu wa kweli.
One person will destroy, well, they will destroy everybody to see that we don't have a true God.
Na hizo ni roho za sauti zenye zinatumika kanisani.
This is the spirit, the voice that is working in the church.
Ndio maana hata roho wa Mungu hutii manabii.
That's why the Spirit of the Lord obeyed the voice of prophets.
Wakati hata unaona ni kitu, mimi wakati tulipoona hivyo tulikemea mbele ya wakati.
When we see things like that, we rebuke before time.
Pana wengine pastor, sitamtaja jina, yuko Montreal kwa hivi sasa anaishi Afrika.
There is another person in Moria, but now is living in Africa.
Aliwapata hawa watano
He got them, there five.
kweli kanisa, watu wakaja.
And truly people came to the church.
Watu wakaja.
People came.
Mziki ukapigwa vizuri, watu kabisa wakaja.
There was a music and people came.
Wakaanza kutandikwa maunabii. Watatu, mwanapata yake nimero, namba yake anatoka huyu. Mwanapata namba yake anaenda.
There was a prophet, the one who gets it, this one he goes.
Mwanapata namba yake anaenda. Mwanapata namba yake anaenda.
This one goes, he goes. This one goes, he's gone.
Mwisho akamgeukia mchungaji sasa, wewe ni mchawi kwanza mchungaji.
And then the next one, the last one, he turned to the pastor and said, you are a witch.
Ikakuwa siku ya mchungaji kupewa namba yake ushwani mkanisa, pastere juu ya hasira akasema, wewe naona ni pepo kwanza, sitaki ujongelee hapa, nataka utoke na kutenga.
The day of the pastor to give your number. I say, you pastor, you are spirit, evil spirit. I'm separating you from today. Leave.
Ajili ya nini?
Because of what?
Ajili pastor alikuja kugundua nyuma trop tard.
Because the pastor found later.
Roho wa Mungu utii manabii.
The Spirit of the Lord obey prophets.
Na kanisa inajengwa kwa misingi ya roho na kweli na umoja na ushiriki wa Roho Mtakatifu.
The church of God has been built, the Spirit and being united in one spirit.
Na yote pasipo upendo ndani yenu, kuwa na ile tunda la upendo,
And all this because without love,
hatuwezi kwenda fasi watumishi wa Mungu.
we cannot go ahead.
Tunatakiwa tuwe na upendo ambao mizigo yote tutaiona kama ni kawaida,
We need to have love so that every Lord will see that as usual.
na tutatibu kila magonjwa ya madhaifu ya kanisa, na Mungu atatukuza kanisa lake na kondoo zitazaana.
And it will be heal all the disease and sickness of our weakness, and the sheep will multiply.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
God bless you.